Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Vipi mama, maendeleo?
Mimi naendelea vizuri.
Hivi mbona naona mama kama amepunguza mapenzi na mimi kidogo? Kuna tatizo?
Usinifuatilie maisha yangu.
Kunywa pombe wiki nzima nafuliza pombe, ujionee huruma.
Basi kama nyinyi mmeshindwa, mniachie mimi.
Vile vidonge viko pale juu ya kabati viko wapi?
Ndio, nimeshakunywa.
Umekunywa?
Yaani hali yako bado inazidi kuwa mbaya. Mama, nakuomba ujitahidi mama wangu.
Sema mimi mwenyewe nilishangaa aliponiambia ile siku pale hospitali. Lakini sasa nikachukulia kwamba inawezekana labda ni kutokana na upendo labda alionao Kwa watoto wake, labda kutaka kuwashtua.
Kwa watoto wake.
Lakini hili jambo ni jambo kubwa sana.
Ndio.
Ambalo inabidi hawaeleze, maanake hamna namna, huwezi kuficha maradhi.
Huwezi kuficha maradhi. Lakini cha msingi ni kwamba mimi na wewe tutafute njia gani ya kumconvince ili awaeleze wanaye, ina maana Carlos na mke wake wajue kitu gani kinamtatiza, kwa sababu kuna siku atadondoka kama alivyodondoka, atadondoka mbele yao, itakuwaje? Sitakuwa siri imeshagundulika?
Na unaweza akadondoka pia na wasiwepo.
Na wasiwepo, na wewe usiwepo. Umeona kitu kama hicho? Kwa hiyo lazima tutafute njia gani tumconvince awe mwazi. Yeye ni binadamu tu, yeye anaona kama maamuzi yake anavyoamua ni sawa, lakini sio sawa. Umenielewa eh? Kwa hiyo tufanye hivyo. Kitu kingine?
Ndio.
Mwanangu, kwa nini, hebu niambie, kwa nini uko karibu sana na Bimoza?
Bimoza unajua ni mamake Carlos, si ndio?
Okay.
Na Carlos mimi ni bosi wangu.
Sawa sawa.
Pia ukiacha na hilo, Bimoza mimi namchukulia kama mama. Namchukulia kama mama yangu mimi.
Kwa nini?
Yaani the way ambavyo mimi huwa naenda pale nyumbani, mahusiano yangu mimi na Carlos kuanzia ofisini hadi nyumbani. Kwa hiyo na mimi nimeshajiona ni kama part ya ile familia.
Sawa sawa.
Na kumkuta mama ameanguka vile na watu wanamshangaa, nilikuwa sina budi kufanya nilichofanya.
kabisa Kabisa kabisa. Hongera kwanza sana.
Asante sana.
Kijana, inabidi uendelee hivyo hivyo. Vijana wengi wanakuwa hawajui kutumia busara. Busara sio umri.
Ni kweli.
Busara sio umri.
Ni kweli.
Unaweza kuwa mdogo una busara, mtu anaweza kuwa mtu mzima pia hana busara. Kwa hiyo mimi nakusihi endelea hivyo hivyo. Mimi nahisi cha msingi ni kwamba tumconvince Bimoza.
Sawa sawa.
Tumconvince aelezee wanaye kinachomtatiza, kwa sababu watukae naye, mimi na wewe tukae naye karibu siku zote, na ndo kama hivi imegundulika kwamba ana maradhi fulani. Kwa hiyo lazima tumconvince, na mimi najua tutamconvince tu, lazima akubali. Hilo ndo jambo la msingi.
Mimi najua Siku nikutana na Bimoza ataniuliza kwa nini nilimdanganya kwamba mimi mtoto wa mzee Zumo, wakati kumbe ni uongo. Mtoto wake pia Carlos naye nikikutana naye ataanza kuniuliza pia kwa nini nimetembea na mke wake. Lakini anyway, Bimoza nitamjibu tu ninavyojua vyovyote vile, hayo yote maisha tu. Ila Carlos nitamjibu vizuri tu kwamba wewe Carlos, mimi ni mke wangu, sio mke wako wewe. Kwa sababu mimi na uhakika Carlos hajui kwamba mimi pia huyu mwanamke nimezaa naye.
Sina makosa, unanionea, sina makosa.
Carlos. Carlos.
Niambie.
Vipi swala letu la ndoa? Nakuuliza vipi swala letu la ndoa?
Leo niache nipumzike kwanza. Si nipo tutaongea. Nimechoka sasa, kichwa changu hakiko sawa, naomba niache nilale. Sawa, tutaongea.
Ila Carlos, jua ni muda mrefu mpenzi wangu.
Nisikuumize kichwa hiyo, tutaongea mami. Si nipo. Niache kwanza nipumzike.
Hivi.
Naomba umefurahi sana mke wangu. Kuna nini?
Wewe unajua kwa nini nimefurahi?
Niambie.
Kwa sababu umenifurahisha.
Lakini wajibu wangu kufurahisha mke wangu.
Sawa, lakini utegemee kitu.
Kitu gani?
Something. Tumuombe Mungu, so furahi tu.
Unanitega mke wangu.
Amna, mimi sikutegi bwana. Ndio maana nakwambia muombe Mungu tu.
Imani. Unazungumza kweli? Nakupenda.
I love you too baby.
Niache niwahi basi kazini.
Uwahi kurudi.
Naomba unaniambia yeye, yaani sijui nisemeje.
Sawa.
Naomba yeye ya kweli na tumuombe Mungu basi hiki
Kiwe cha kweli.
tumesubiri muda mrefu.
Sijali mume wangu.
Najua umenitega. Ubaki salama basi. Sawa.
Uwahi kurudi. Sawa baby.
Usijali.
Leo nataka nikuandalie biriani.
Leo
Wewe unapenda biriani sana.
kama unajua. Ila leo sitochelewa sana. Viatu vyangu umeweka nje.
Liko pale.
Basi bye baby.
Bye.
Nitakumiss. Bye.
Bye. Karibu Shema.
Habari? Asante, mambo vipi?
Salama.
Mbona umeshtuka hivi?
Carlos yuko nje?
Carlos umemwacha ofisini?
Mwache ofisini?
Ndio.
Kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo lolote, yuko anafanya kazi, kazi nyingi.
Na wewe mbona uko hapa? Kuna tatizo?
Nitakwambia kwa nini niko hapa. Vipi, kuna mtu yoyote hapa?
Niko peke yangu. Kwani kuna tatizo?
Tatizo naweza nikasema lipo, ingawa ni kidogo.
Abdul, sikuelewi. Tatizo gani?
Unajua mimi unaniogopesha sana.
Sikuogopeshi, ni kitu cha kawaida tu.
Au Carlos amepata ajali?
Naomba unisikilize kwanza. Sheila,
Nakusikiliza Abduli.
mimi bado roho inaniuma. Bado roho inaniuma, mimi nakupenda sana Sheila. Yaani siwezi kukubali kukuacha kirahisi hivi uondoke mikononi kwangu.
Yaani kuniogopesha kote, umetoka kazini unakuja kunifuata, unakuja kuniambia puuzi kama huo.
Ingawa unauona upuuzi, lakini mimi nilitamani sana siku moja niishi na mtoto wangu na mke wangu.
Hivi Abdul, duniani kote umeniona mimi peke yangu.
Ndio uko peke yako moyoni kwangu.
Alafu pia ukumbuke kwamba mimi nimeshaolewa na aliyenioa ni kakako. Hivi hata huna sura ya aibu wewe? Tumeshatenda dhambi bado unataka kuendelea hivi? Ni binadamu wewe?
Basi sikiliza. Sawa. Rahisi tu kitu kama hicho. Kwa nini tusitoroke mimi na wewe twende tukaishi mbali?
Ha. Eti tusitoroke mimi na wewe. Tena naomba usiniharibie siku, umesikia? Yaani naomba usiniharibie siku, utaniletea kichefuchefu sasa hivi nikutapike. Naomba usiniletee kichefuchefu. Tena ondoka na upuzi wako.
Siku hizi ndio umekuwa hivyo.
Ondoka! Nimekuwaje kwa nimebadilika? Nimekuwa kijani au njano? Ondoka.
Sheila, usiwe hivyo.
Nimesema ondoka Abdul, ondoka. Yaani unakuja kuniambia upuzi tena.
Sheila, usio upuuzi.
Na nakwambia hivi nikirudi usipoondoka nampigia Carlos simu. Ujinga wewe, puzi puzi.
Njoo sasa hivi. Yeah.
Vipi bosi?
Ah, hey, Tony. Done deal. Ile issue niliyokuambia.
Mimi nilijua tu.
Bana, email imeingia iko safi. Sawa. Lakini sasa nimepigiwa simu na lazima nitoke niende na mkataba sehemu.
Sasa hujanieleza chochote.
Ah, subiri sasa, usiwe na haraka. Umesikia? Yaani ni kwamba ni lazima nitoke. Kwa hiyo ninachotaka mimi kuongeza, kuna email natakiwa nizijibu, naomba unisaidie. Sawa. Chukua kompyuta, kaa nayo ofisini kwako, malizia hii deal, sawa? Alafu kama kutakuwa na chochote lolote lile utanipigia simu, sawa?
Sema ungeniambia brother.
Hii imetiki bwana, yule pesa gani? Hii kitu ilikuwa si ndio tumesubiria kwa hamu. Basi kila kitu kimekwenda sawa.
Hakika.
Sasa mimi si mkaaji, natoka sasa faster.
Poa bosi.
Niwahi mara moja, niende hiyo sehemu faster.
Sawa, haina shida.
Nitarudi lakini. Sawa.
Ngoja mimi nicheze nayo.
Wewe deal na malizana na hizo email za wale washikaji.
Sawa.
Haya.
Ah, ndo mambo tulikuwa tunataka sisi. Ngoja nifanye kitu.
Si, jamani. Asante Mungu. Kweli kile ambacho nilikuwa nakikisubiri leo kimetimia. Milioni 500. Nitamshukuru sana Abduli kwa sababu pale atakapoweka saini tu, naamini maisha yangu yatakuwa yamebadilika. Inaingia mikononi mwangu. Lakini pia naomba Mungu mpe ndugu yangu Abduli nguvu aweze kusaini huu mkataba, kwa sababu bila yeye hakuna chochote kingine. Mke wangu atafurahi sana. Kweli Abdul ni ndugu yangu, lakini pia naomba Abdul ufanye kile ambacho umeniahidi.
Mbona hivyo?
Abdul, mimi nataka uondoke.
Ondoka kati tu kunipa mambo matamu muda sio mrefu. Kwani unakuwa hivyo jamani?
Hapa kwako siondoke, umeshamaliza.
Bwana, mimi bado naomba kukaa na wewe kidogo.
Kwako hapa una hamu ya kukaa na mimi kwako hapa?
Sasa Carlos hayupo.
Kwa kama hayupo nyumba yako hii. Alafu usinitafutie matatizo, naomba uondoke.
Unataka kuniambia hujafurahi?
Abdul, mbona uelewi? Nimekwambia uondoke sasa hivi.
Ndio nakuuliza hujapata raha.
Ah. Alafu usiniambie mambo kama hayo. Usiniambie mambo kama hayo. Nimekuwa kwambia ondoka.
Carlos, nilikuwa nampaka dawa tu. Wala kuna kingine chochote ambacho kinaendelea.
Naomba unisamehe mume wangu. Naomba unisamehe, sirudi tena. Oh, nakufa leo mimi.
Kwa dawa kuchukua Carlos.
Abdul, wewe ni ndugu yangu kweli?
Nakufa mimi. Nakufa mimi, mume wangu usiniue.
Toka nje Abduli. Toka nje Abduli.
Mume wangu unaniua.
Abduli.
Carlos, kwa hivi kidogo Carlos.
Mume wangu unaniua leo.
Toka nje.
Kisu.
Sirudi tena mume wangu, naomba usiniue. Mume wangu, naomba unisamehe. Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu. Sirudi tena mume wangu, naomba unisamehe. Mume wangu usiniue mume wangu Carlos. Nisamehe mume wangu, usinipige.
Naomba usinisogelee.
Haikuwa kusudio langu mume wangu.
Naomba usinisogelee.
Mume wangu.
Sina makosa, wanionea. Sina makosa, wanionea. Sina makosa, wanionea. Sina makosa, wanionea.
Kuna nini? Yuko wapi Carlos? Carlos yuko wapi? Wewe, sina kuuliza mwanangu mimi yuko wapi?
Mama tangu jana hayupo, hajaja nyumbani.
Nini toka jana kwa nini usinipigie simu? Mpaka unanipigia saa hizi eh? Niambie.
Mama, nilijua tarudi leo.
Tutafanyaje sasa? Angalia, yashakuwa makubwa haya, tutafanyaje? Hebu jaribu kumpigia tena.
Hapatikani. Shikamoo baba. Hapana baba, nina matatizo. Nilikuwa nataka kuuliza Carlos amefika kwako? Hajakupigia hata simu? Hapana baba, tangu jana hajarudi nyumbani. Ndio. Yaani baba, tatizo sio kubwa sana. Nikimpigia simu hapatikani. Hamna baba, ametukuta tu tulikuwa tunaongea na Abduli. Basi tu amechukia, ameondoka, yani mpaka sasa hivi hajarudi. Tulikuwa tunaongea tu. Hapatikani baba, hapatikani. Nini ni hivi baba? Tulikuwa tunaongea na Abduli, yani hamna kitu kibaya sana, kitu tulikuwa tunaongea tu na Abduli. Ndio kachukia mpaka leo hajarudi nyumbani. Basi baba, mimi nilikuwa nataka kujua tu kama amefika huko na kama amekupigia simu. Sawa.
Shemeji, kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Maana sikuelewi. Kakaro si yuko wapi?
Ameenda kwa Abduli.
Ah, kwa Abduli. Haya. Mimi yangu macho bwana. Ila shemeji, unajua wewe na Diana, nyie mna matatizo sana.
Umetoka hapo siku?
Maswali gani?
Mbona siwaelewi? Siwaelewi kabisa unajua.
Mume wako yuko salama, yupo kwangu.
Nakwambia toa mkono wako. Ndakufunga.
Utafunga nani?
Alafu hata hiyo serikali yako haitajua kwamba wewe unakaa wapi. Umeelewa?
Kaka, kama kuna majambazi wamekuvamia, usiseme tuite polisi.
Hivyo baba, unanielewa ninachokwambia?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh.